Michael David Mbabazi, na Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Acha nikwambie kitu kimoya kenye ni maswali question yenye utajiuliza na utakosa response, itakusaidia namna. Kati ya mwanamke, yani msijana na mwanaume, nani anayeoa mwingine? Ni kadogo lakini katakufungula akili. Yani mvulana na msijana, nani anayeoa mwingine? Yani entre fille et garçon, qui épouse l'autre? Normalement, kwa kikawaida, anayeoa mwingine kikawaida ni mwanaume anayepana mali anaoa mwanamke. So si kweli, si mwanaume anayeoa mwanamke, si kijana anayeoa mwanamke, lakini ni mwanamke, ni msijana, ni fille ndiye anaoa kijana. Bila kuenda kushoto kuume, ni fille, ni mwanamke, ni msijana ndiye anaoa kijana. So unajua mwanaume akioa msijana ni tatizo. Yaani mwanamke akioa msijana, mwanamke yani mwanaume garçon, kijana akioa msijana ni shida. Yaani njo ule msijana mwenye unaoaka juu ya sentiment, unamuoa paske ni murembo, unamuoa juu unamfurahia. Atakuwa na tabia za mbaya, unamuoa, unampenda, unambeba. Atakuwa na tabia za yeye, unamuoa, unampenda. Ni wewe ndiye ambaye umemuoa wewe kijana. Lakini msijana akikuoa, ujue kwamba ile unyumba ni mpaka uzeheni, ni mpaka kufa kuzikana. Nijifungue kidogo. Unaona mwanamke akikuoa wewe kijana, mimi sijamaanisha mali kupana anaenda na kuoa. Ni tabia za mwanamke ndizo zinatuma mwanaume anamuoa mkijana. Vitu vyenye fille atakuonesha, vitu vyenye kijana msijana atakuonesha, njo itamkupuse, itakusukuma uende ukamuoe. Sasa nikuulize, kati ya ule dada, ule msijana na wewe, nani ameoa mwingine? Mko katika uchumba, sikatae, uchumba wenu unaendelea. Sasa vitu ambavyo katika uchumba ule msijana atakuonesha ndivyo vitatuma anafanya nini? Unaenda unamuoa. Akikuonesha mabaya ndio itatuma hautamuoa. Akikuonesha vizuri utamuoa. Tabia zake zitatuma unaenda unamuoa. Sasa ile tabia amekuconvaincre, amekuingia mpaka sasa unasema niende nioe. Sasa si, nani ameoa mwingine? Ameoa mwingine si ni wewe? Si ni yeye amekuoa, amekudondoza mpaka unaenda pana mali kwao. So angekuwa na tabia mbaya, haungelienda kupana mali kwao. Na kuonyesha gisi iko na tabia mzuri, anakudondoza, anakuingia, tabia nzuri, ndo unasema hakika mwakani kama huu sioe huyu msijana mimi sitakula. Ndo unatosha mali, unasema nenda oa, sababu tabia zake zimekuvutia, zimekupendeza. So ukaoa, kama msijana ndo amekuoa kaka, utaishi raha katika unyumba. Na kama ni wewe kaka umeoa msijana, unateseka katika unyumba. Atakuwa anakuonyesha kila kitu, sababu unyumba ulifuata kwanza urembo, haukufuata tabia, haukufuata kila kitu. Hata kuonesha kitu fulani hautajua kwamba ni yeye ambaye amekufanyizia. Hakuna ingine kitu niko naongea, mimi nasema tu nani anayeoa mwingine kati ya msijana na mvulana, kati ya fille garçon qui épouse l'autre. Nimeongea mimi nasema anayeoa mwingine ni mkijana, ni mvulana. Anaenda pana mali kwa binti sababu tabia za binti zimemshitua, ndo anasema niende nioe. So alioa mwingine si kijana, lakini ni msijana. Amemconvaincre, amemuingia mkimawazo na amemsaidia kusema ao muoe. So nimependa nikuambie, nikutoshee ile difference, ile kitu iko mkichwa, ili uweze kujua kwamba anayeoa mwingine si kijana lakini ni mvulana. Kwa tabia za si msijana lakini ni mvulana. Kwa tabia za huyu mvulana na kuonesha ndo zinakusukuma uende kwao ukapane mali. Gisi atakuconvaincre ndo zinakusukuma upande kwao uende upane mali. Wewe kijana, kama ni binti amekuoa, utaishi miaka mrefu, utaishi maisha marefu, ni binti anayechunga unyumba. Lakini wewe msijana, wewe kijana ambaye umeoa binti, umeenda unamuoa, sikatai, umepana mali, umemuoa sababu ulivutiwa, lakini hukuvutiwa na tabia, unasema nitaoa. Utateseka na ndio hizo nyumba katika sasa kwa serikali zinafanya saa 2 siku 3, yani semaine zinapotea. Niite Michael David na Mungu akubariki. Kwa injili tutafaulu. Michael David, DRC. Amen.